Bana, tamati ya Young Africans kimataifa ni leo ambapo wamefikia mwisho wa safari yao ya kimataifa ya CAF Champions League, ligi ya mabingwa wa Afrika, ambapo katika siku hii ya leo Yanga wamemaliza wakiwa katika nafasi ya tatu kwenye kundi. Kundi A ndilo ambalo Yanga alikuwa amepangwa humu ndani akiwa yupo na TP Mazembe, Al Hilal, lakini pia MC Alger ambaye huyu leo ndio amemtoa Yanga katika safari yake ya kuendelea katika hatua nyingine ya robo fainali. Hii ikiwa ni majonzi kwa wana Jangwani, hii ikiwa ni majonzi kwa Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki kwa ujumla. Wale wote wapenzi wa Young Africans, wapenzi wa Yanga katika siku ya leo kwao ni majonzi kweli kweli. Lakini hii imekuwa ni furaha kwa wana Simba wengi ambao walikuwa wakishuhudia tambo mbalimbali za kutoka kwa wananchi juu ya timu yao kuwa bora zaidi kimataifa. Ambako siku ya leo wamemaliza mchezo wakiwa na 0-0, wakiwa na sare ambayo sare hiyo kwake yeye ikiwa haina faida yoyote ya kumfanya aendelee katika hatua. Anashika mkia ni TP Mazembe akiwa yupo na pointi 5, Yanga yeye akiwa na pointi 8, lakini MC Alger ambaye ameweza kumtoa Yanga akiwa na pointi 9, na huku Al Hilal yule ambaye anaongoza kundi, na huyu ndio ambaye Yanga ametoka kucheza naye mechi iliyopita na akamfunga vyema kabisa, wakijiandaa kupiga zao vizuri kabisa. Hesabu za kuendelea mbele, hesabu zimegonga mwamba, hesabu zimeshindikana za kutaka aweze kuendelea mbele, hesabu za kumpiga huyu kumpiga huyu, weka hapa weka hapa, tukusanye hiki twende mbele, haiwezekani kabisa. Ile piga piga twende kwao imeshindikana kabisa, kampa kampa tena imeshindikana kabisa kwa Yanga katika siku ya leo, na umemaliza akiwa katika hatua ya makundi peke yake ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia wacha nikwambie kitu kimoja, Yanga baada ya kufungwa katika siku ya leo wameshindwa kabisa kumshusha mnyama kwenye lenki za CAF. Yani kwamba mechi ya leo wangeshinda Yanga wangepanda viwango kutoka timu ya Simba palipokuwa wao wanakwenda juu ya timu ya Simba, lakini baada ya kutoka na sare hii inakuwa haina faida pia kwa kumshusha mtani wake na yeye kuwa juu yake. Mpaka sasa hivi Yanga ni vilio kweli kweli, wataweka wapi sura zao? Mpaka sasa hivi Yanga wananchi watapitia wapi ambako Simba wao kesho wanaingia dimbani kwenda kukamilisha mchezo, lakini pia kwenda kucheza tu mchezo wa kutafuta heshima, kumaliza nafasi ya kwanza katika kundi ama nafasi ya pili katika kundi, lakini wao wakiwa tayari wameshajikatia tiketi ya kuendelea katika hatua nyingine kabisa. Yanga wamekomea hapa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Yanga sasa kwao ni kilio. Kwa maana Yanga inawezekana hii ikawa ni taarifa ya majonzi kweli kweli, lakini kitu gani cha kufanya? Inabidi kupokea tu hivi hivi, maisha mengine ya soka yaendelee. Lakini pia Simba wao wakiendelea kulindima katika shirikisho Afrika. Lakini tukumbuke ya kwamba baada ya kutoka hapa katika hatua ya makundi hakuna kwingine kokote ambako unaenda, wewe ni kurejea nyumbani tu. Na ulishamkashifu kweli kweli kwamba Simba yupo katika ligi ya watoto. Huko pia wakumbuke ya kwamba wao Yanga walikuwepo katika ligi hii hii wanayoita ya watoto na wakafika mpaka fainali kwenda kupambana kule fainali na wakashindwa kule fainali, na huyu huyu MC Alger ambaye ndiye aliyewakatisha safari ya kule fainali kuchukua ubingwa wa shirikisho Afrika, ndio huyu huyu anakatisha tena safari ya kwenda katika hatua nyingine ya klabu bingwa Afrika. Hii ni Yanga imeishia hapa. Shukrani sana. Langu jina ni George Shikao.